The pain that is only known by a mother, sadness and confusion occupy the face of Jacqueline Namwamba. A portrait of a mother who has lost his son in difficult and arguable circumstances. Her son Edgar, a law master student at Kampala University, was found dead in what authorities are ruling as suicide, but the family vehemently disagrees. Edgar was just about to graduate later this month, and his family was preparing for celebrating a life well lived, only to be confronted by this unexplained death.
Between saa 10 saa 11 ya asubuhi. Akashtuka aliposikia watu wanaongea wakiulizana in Luganda wakisema, "Where is the Kenyan lawyer?" But in Luganda wakiulizana. Sasa akashtuka, akaamka. Alipoangalia kwa dirisha akaona wanaume saba wamesimama kwa dirisha yake. Sasa akashikwa na wasiwasi na akapiga kelele. Alipopiga kelele wakatoroka, wakajificha.
According to the 45-year-old widow from Wahonye village, Kiminini area in Trans Nzoia County, her son Edgar, commonly referred by locals as Wakili, was found dead at his rental house in Uganda, only a day after expressing concern over the state of security in the area close to his school.
Wakanionyesha na ikawa ni yeye. Ameumizwa huku kwa uso. Wakanifungulia kidogo mpaka hapa, nikaona kuna alama kubwa hapa. Walimfanyia postmortem kitambo. Nikawauliza, sasa nyinyi mnafanya postmortem na hakuna relative yake yeyote, mimi ni mama yake, sasa mlimfanyia postmortem peke yake huko kwa nini? Na wameweka stitches kutoka huku, stitches mbaya mbaya zinateremka hivi tu mpaka huku chini. Sijui alitaka kuziba hiyo alama ya hapa kwa shingo.
What baffled the mother was the state of his son's body, characterized by deep cuts on the neck, face and on the stomach.
Na inaonekana huyo mtu mwenye alimuua alielewana hata pengine na mapolisi wa Uganda wakafunika hiyo story, sababu ungeuliza hata majirani, they were not cooperative.
Mwenye aliua huyo mtoto alifunga mlango na akatupa kifunguo ndani, so ionekane mtoto alikuwa amejifungia ndani tu ndio iweze kusemekana ati alicommit suicide.
Edgar's family suspects foul play on his death, and they continue to dismiss claims by Ugandan authorities that he committed suicide.
The face of it is that the conclusion, you already know it, because I personally, as the president, I was at the scene and I saw everything, and I went to the police and I was given information. So the circumstance he died, yes, he killed himself.
And we as the KIU fraternity, we believe that we are going to go to the depth of it all. And
Kampala International University authorities, meanwhile, maintains their stand. The family now wants the government to intervene. Elvis Kosgey, KTN News, Wahonye Village, Trans Nzoia County.